Wakenya, leo niko Vihiga County. Nataka niwaonyeshe vile ODM ilipata ama wale viongozi MPs wale ambao walikuwa elected na ODM party during general election 2022. Last time tuliangalia ya Trans Nzoia, tukaangalia ya Bungoma, tukaangalia ya KK Kakamega. Bado nilianza na Western. So sahi niko Vihiga County. Niko Vihiga County, baada ya Vihiga nitaenda Busia. So tukiangalia vizuri Vihiga County, Vihiga County iko na five constituencies. Five constituencies. Na kwa hizo five constituencies Vihiga iko na hizo five constituencies tukiangalia vizuri, constituency ya kwanza inaitwa Emuhaya, Emuhaya. Alafu constituency ya pili inaitwa Hamisi constituency, constituency ya tatu inaitwa Luanda, inaitwa Luanda. Alafu constituency ya nne inaitwa Sabatia, Sabatia. Ya tano inaitwa Vihiga constituency. So tukiangalia vizuri Vihiga County, Vihiga County ODM ilitoka Nunge 2022 general election. ODM ilitoka Nunge. So wacha niwaonyeshe vile other parties harvested leaders from Vihiga County. Constituency ya kwanza inaitwa Emuhaya. Emuhaya constituency, mwenye alishinda hapo anaitwa Jeremiah Omboka Milemba. Milemba alishinda na ANC, party ya Musalia Mudavadi. Alafu umenielewa? Umenielewa? Constituency ya kwanza Vihiga County inaitwa Emuhaya constituency. Mwenye alishinda hapo anaitwa Jeremiah Omboko Milemba. Alafu alishinda na chama cha ANC, chama cha Mudavadi. Constituency ya pili inaitwa Hamisi constituency. Mwenye alishinda hapo anaitwa Charles Gimose. Charles Gimose alishinda na ANC. Unasikia? Alafu tutaangalia constituency ya tatu. Constituency ya tatu inaitwa Luanda. Kama unajua Luanda penye iko Luanda, ukitoka pale, ukitoka Kisumu kama unaelekea Busia, ukishapita pale Kisian, ukipita pale Kisian unapita Maseno, baada ya Maseno ni Luanda. So Luanda constituency iko hiyo area. So Luanda constituency mwenye alishinda pale anaitwa Dick Maungu. Dick Maungu alishinda na DAPK, DAP Kenya. Alafu constituency ya nne inaitwa Sabatia constituency. Mwenye alishinda hapo anaitwa Clement Sloya. Sloya. Clement Sloya alishinda na UDA. So UDA pia ilipata kiti huko Vihiga County. Alafu constituency ya mwisho na ni ya tano inaitwa Vihiga constituency. So Vihiga constituency mwenye alishinda hapo anaitwa Ernest Ogosi. Ernest Ogosi alishinda na ANC, chama cha Mudavadi. So tumeona pale ANC ilivuna three constituencies, na ni gani hizo? Ni Emuhaya ikavuna Hamisi constituency, ikavuna Vihiga constituency. Alafu tunapata DAPK ilivuna constituency moja, constituency inaitwa Luanda constituency.
Alafu UDA ilivuna constituency moja inaitwa Sabatia constituency. So Wakenya, tukiangalia vizuri this time round, watu wa ODM hawawezi pata MPs vile walipata last time. Hiyo ni ukweli wa mambo, ukatae, uruke, uanguke chini, utembee kwa matope, uruke kwa moto, upigwe risasi, yaani ufanye kila kitu. Watu wa ODM MPs yao lazima ipungue. Hiyo ni ukweli wa mambo bila uoga. Na mimi wacha niwaambie, someni siasa, wacheni kupayuka. Someni siasa vile siasa inaendelea, wacheni tu kupayuka pa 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 pa, na uelewi nini inaendelea, hata ujui nini inaendelea. So tukiangalia hii power Oburu anataka, hiyo power hakuna. 2027 no power for Oburu Odinga. Oburu Odinga ni mtu wa kupiga kelele pa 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 pa, ni mtu wa kelele. So this time round tunamwambia William Samoei Ruto, enough is enough. Alafu uko na weak team na tutakunyorosha na hiyo timu yako mpaka ujue sisi ni akina nani. Thank you very much Wakenya. Mi naitwa William JAHOME, incoming MCA Lower Savannah Ward in Embakasi East Constituency, Nairobi County. So mi naomba tu usaidizi wenu eh? Naomba usaidizi wenu. Ikifika time niombe usaidizi, mtakuwa mnanisaidia. Hata kama utatuma 100, utatuma so 2, utatuma 500, utatuma thao, mimi nitapokea. Nitapokea. Nitapokea na nitashukuru sana. Nitashukuru sana. So this time round nawaambia mi nitakuwa MCA Lower Savannah na itakuwa noma. Thank you very much. Thank you in advance. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you.